Baraka Mpenja kahamia kwenye tasnia ya uigizaji rasmi. Kutoka kwa Baraka Harrison Mpenja anasema tunabanana hapa hapa mjini, huu ni mwaka wa kufosi, mnataka nani arudi Umalila? Tunajua cha kufanya hapa hapa mjini Dar es Salaam. Kwa mjibu wa Baraka Mpenja anasema leo nimezungumza kidogo tu, ipo hivi, kila zama na nabii wake, nyakati zinakimbia na mahitaji yanaongezeka sokoni. Huwezi kuwa juu milele, kuna siku watakuja wengine na kushika hatamu kwenye tasnia yako. Usifadhaike, imeumbwa hivyo. Walikuwepo wasanii wakubwa wa filamu, mziki, wachezaji wa mpira wakubwa, leo hii wamebaki kuwa wastaafu, wengine walishatangulia mbele za haki. Yuko wapi Pele, Maradona, Ronaldo, Zidane? Bado anacheza soka la ushindani. Huu ndio muda. Walikuwepo watangazaji magwiji wa soka, leo hii hawapo tena kwenye ramani. Yuko wapi Ezekiel Malongo, Swedi Mwinyi, Amen Jongo, RP, Chazi Jeje, Chazi Hilary, Juma Ngamia? Watangazaji tena soka hapa walisha staafu. Kwa mujibu wa Baraka Harrison Mpenja anadai kwamba binafsi nimewashuhudia watangazaji wengi wakishangiliwa na kila mtu kwa hodari wa utangazaji wa soka, lakini leo hii wengine wakikaa kwenye maiki watu wengi hawawataki, wanatumia neno wamezeeka, waachie vijana, huo ndio wakati. Mpenja anaendelea kudai la, na sio kwamba hawatangazi vizuri tena, la hasha, wanafanya vile vile, isipokuwa nyakati zimebadilika na wakati wao huenda umeisha. Waliosifu jana leo wanawabeza, walioshangilia jana leo wanawazomea. Kwa maana hiyo lazima uthubutu kutafuta kitu kingine, kwa sababu hautakaa juu milele kwenye kazi yako. Mabadiliko ya uhalisia yakija, uwe tayari kuyabeba. Mimi ni muumini wa neno kila zama na nabii wake, tujiandae kupisha wengine. Good afternoon Tanzania, aliweza kuandika Baraka Harrison Mpenja baada ya kuweza kuingia rasmi kwenye tasnia ya uigizaji, ambapo kwa sasa anaigiza vifilamu vifupi vifupi au unaweza kusema vitamthilia ambavyo kwa sasa anaigiza vinajulikana kama Mwaipopo, ambavyo mara nyingi vimekuwa vikifanyika ndani ya studio zake za Mpenja TV. Ila kwa sasa ameweza kutangaza kuingia rasmi kwa kuwa anadai kwamba kila zama na nabii wake, kwa kuwa kwa sasa anaweza kuachia vijana wengine ambao wanaweza kuendeleza gurudumu baada ya kukaa kwa muda mrefu akiwa anatangaza soka, yani commentator ambaye amefanya vizuri zaidi kunako kwenye utangazaji huo wa mpira kwa hapa Tanzania. Hakuna ubishi kwa sasa, ilikuwa ni kivutio zaidi kwa vijana, lakini kwa sasa anameamua kuhamia huko kwa kuwa anadai kwamba huwezi kukaa juu milele. Endelea kufuatilia kwanza kupata taarifa zetu.